Mtazamaji, Januari hiyo inaelekea kutupatia kisogo. Leo ni tarehe 29 mwaka 2026 na natumai kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwenye taarifa zetu ambazo tumezipa kipaumbele. Tunaanza na yaliyomo. Watu 10 waandikisha taarifa na polisi kwa ufyatuaji risasi huko Kitengela, mwathiriwa mmoja akiaga dunia.
We realized that it was an illegality, and I want to promise that going forward, that is not going to happen again in Embu County.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire mashakani kwa utumizi wa pesa za miradi zilizohamishwa kwa bodaboda.
Hiyo pesa imelaliwa, imejinufaisha na prominent people in Central Province.
Kundi la Wakongwe waandamana nje ya jumba la NSSF Nairobi wakidai kunyimwa pensheni zao za zamani.
Lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya, na huwezi wajibika kwa Wakenya kama haufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa.
Na wafanyikazi wa umma wafungiwa nje kwa kuchelewa, Waziri Ruku akifanya ziara ya ghafla Kisumu. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Njoki Shege yuko pamoja nami, ananisaidia kwenye matangazo hayo, anatumia lugha ya ishara. Mmoja wa vijana wawili waliopigwa risasi katika eneo moja la burudani huko Kitengela ameaga dunia. Kevin Maseri alifariki mapema leo akipokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi alikohamishwa kutoka hospitali ya rufaa ya Kajiado. Haya yamejiri huku polisi Kajiado wakithibitisha kupokea bunduki tatu kutoka kwa washukiwa na tayari watu 10 wameandikisha taarifa na polisi. Kama Gatete Njoroge sasa anavyoarifu.
Mwendo wa saa 7 mchana ndipo mwili wa marehemu Kevin Maseri uliwasili katika makafani ya hospitali ya Kitengela. Jamaa na marafiki walikongamana kwenye makafani kupokea mwili wake saa chache baada ya taarifa za kufariki kwake kusambaa.
Tumekuwa tukishughulika na kujaribu kuona kwamba amepata uhai wake, lakini leo asubuhi saa 10 hivi akatuacha. Ishara zote zinaonyesha kwamba aliaga kutokana na kupigwa kwa risasi. Kwa hivyo amekuja ka develop multiple organ failure kufikia jana asubuhi.
Kulingana na familia, Kevin alipigwa risasi mbili, moja wanayodai ilisababisha kifo chake ni risasi aliyopigwa mgongoni ikatokea tumboni na inayoripotiwa kuharibu viungo muhimu vya mwili. Risasi nyingine alipigwa kichwani ila haikuingia.
Tunataka kuambia IG Bwana Kanja, Waziri wa Usalama Bwana Murkomen na IPOA, tunawapatia makataa ya masaa 24 kuona kwamba wamechukua hatua wale ambayo wametuhumiwa kwamba wamehusika, watu wakiwa wamekamatwa pasi na kujali hadhi yao katika polisi na jamii.
Hata kama ni mtu mhalifu kiasi gani na ana silaha ya kupiga yule askari, ile silaha alikuwa naye ni mawe, ungetafuta njia ya kumshika na kumweka kwa sel na kumfungulia mashtaka.
Marehemu Kevin na binamuye Joseph Musondu anayeuguza jeraha la risasi katika hospitali ya rufaa ya Kajiado walipigwa risasi tarehe 25 mwezi huu baada ya vurugu kuzuka katika eneo moja la burudani mjini Kitengela. Kamanda wa polisi Kajiado, Alex Shikondi, amethibitisha kusalimishwa kwa bastola tatu na waliokuwepo eneo la tukio. Bastola mbili ni za maafisa wa polisi huku moja ikiwa ni ya raia aliye na leseni ya kumiliki bunduki. Zote zinafanyiwa ukaguzi.
Bunduki tatu zimechukuliwa kwa forensic lab for examination, cartridges na some other exhibits. Nataka kuhakikishia kwamba uchunguzi unaendelea. Tumejumuisha kipengo cha upelelezi cha IPOA na Internal Affairs Unit pia wako na sisi pamoja tangu Monday wamekuwa na sisi.
Shikondi amesema hatua za kisheria zitachukua mkondo wiki ijayo.
Baada ya matokeo ya ukaguzi wa silaha na risasi.
After we get the results from the forensic lab, we get the postmortem report, then an opinion will be formed who will have been responsible to the heinous act.
Watu 10 wakiwemo washukiwa 6 na mashahidi 4 wameandikisha taarifa na polisi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire ameendelea kujipata lawamani kufuatia ripoti za utumizi mbaya wa pesa za umma. Wahudumu wa bodaboda wakiandaa maandamano kulalamikia hatua ya gavana kukiri kuwa alitumia visivyo fedha za umma zilizopangiwa ujenzi wa kiwanda cha biashara huko Embu. Aidha, Mbarire aliyehojiwa na kamati ya bunge la Seneti alishurutishwa kueleza ni kwa nini alitumia shilingi milioni 10 kwa mkutano wa uwezeshaji wa wanabodaboda kinyume na matumizi yake. Seth Olale anaarifu.
Ni maandamano yaliyofanyika siku moja baada ya kamati ya uhasibu ya bunge la Seneti kumtaka gavana wa Embu Cecily Mbarire kuwajibika kuhusu utumizi wa shilingi milioni 10 kwa mkutano wa uwezeshaji wa wahudumu wa bodaboda mwaka jana, badala ya pesa hizo kutumika kwa ujenzi wa kiwanda maalum kama zilivyotengwa kwenye bajeti.
Hiyo 10 million ulisema uko nayo yetu ya bodaboda, tumekupea 48 hours, ukuwa umetupatia ama tutaikujia. Unaona? Kwa sababu hatutaweza kuruhusu wanasiasa kuwa wanatumia jina yetu ya watu wa bodaboda vibaya.
Hiyo pesa anasema ilitoka kwa treasury. Ilitoka wakati upi na hiyo pesa ilitumika vipi? Kwa sababu hata kama ni hiyo mambo ya summit tungependa aitebo yote tuweze kuona, tujue hiyo pesa ilitumika na njia gani.
Mkutano huo wa uwezeshaji wa wahudumu wa bodaboda mwaka jana ulihudhuriwa na naibu rais Kithure Kindiki.
You are not special. You are under oath and you have an obligation constitutionally to tell the truth.
It is you who is saying so.
Governor, Could you address Senator Sifuna through the chair?
I didn't say so. Senator. He's also Now he's harassing me.
No.
Chair, you must protect me from Senator Sifuna, because he's now harassing me.
I will make that determination if I feel You are harassing the chair by talking when the chair is talking. Please listen to me.
Katika kikao cha kamati ya uhasibu wa bunge la Seneti, Gavana Mbarire alikubali kuwa makosa yalifanyika na kwamba pesa hizo zilizotengewa ujenzi wa kiwanda maalum zitarejeshwa.
Just 2 days ago, we had a similar case where they raided the deposits account to finance a housewarming for the speaker's residence. So now that the refund has not been done, to give us some commitment to which we can hold you accountable.
We realized that it was an illegality, and I want to promise that going forward, that is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it, I think under immense pressure, but we will never do it again.
I think that's good.
I want to promise that going forward.
But somebody who knows this is illegal and they go and do it and then they come and tell us here stories about honesty. Those ones must be subjected to even more severe punishment than the people who do break the law out of ignorance of the law. These are those criminals who know they are breaking the law. These ones from Embu.
Kamati ya uhasibu ya bunge la Seneti ilimhoji Gavana Mbarire kutokana na ripoti ya mkaguzi mkuu Nancy Gathungu ambayo ilibainisha wazi jinsi sheria ilivyokiukwa kupitia tukio hilo. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Kundi la wakongwe waliandamana hadi makao makuu ya NSSF hapa Nairobi mchana wa leo wakidai kuwakilisha wapiganaji wa Mau Mau kupata malipo yao ya kustaafu. Aidha, wazee hao wakidai kuwa marehemu rais mstaafu Jomo Kenyatta aliwatengea shilingi bilioni 7 chini ya udhamini wa waziri wa zamani wa leba Julius Kikonyo.
Hiyo pesa imeraliwa, imejinufaisha na prominent people in Central Province. Wamejijenga. Sasa dakika hii tunashukuru president wetu William Ruto ambaye amesitafuta na amesipata na ameamuru hao wazee wapewe hizo pesa.
Baadhi ya wafanyikazi wa umma katika kaunti ya Kisumu walijipata mashakani na wale waliochelewa kufungiwa nje ya ofisi wakati wa ziara ya ghafla ya waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku. Waziri Ruku aliyetaka uwajibikaji kutoka kwa wafanyikazi wa umma amesema kuwa serikali iko kwenye harakati za kulainisha orodha ya wafanyikazi ili kuimarisha huduma kwa Wakenya.
Watu wa serikali tunafungwa hapa hivi.
Baada ya lango kuu kufungwa saa 2 asubuhi. Hii ni baada ya waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku kuzuru afisi za serikali. Baadhi ya afisi zilikuwa wazi, zingine zikiwa zimefungwa kabisa, wahudumu wakiwa bado hawajafika kazini. Ruku akitoa onyo dhidi ya utepetevu kazini.
By mwezi ya 4 namna hii ambapo wengi wetu watanaswa na ile mitambo na ile program ambazo tunaweka ya kuhakikisha kwamba lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya, na huwezi wajibika kwa Wakenya kama haufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa.
Aidha, Ruku aliwaamrisha wasimamizi wa wafanyikazi katika afisi zote kulainisha njia za mawasiliano baada ya Wakenya kulalama kuhusu ukosefu wa majibu kwa barua pepe na simu zinazopigwa katika afisi mbalimbali.
I would want to have monthly report on the responses as far as telephone calls, inquiries from the public, inquiring different issues, so that we can run an efficient public service.
Idara ya serikali ya uhamiaji hata hivyo ilitajwa kama kielelezo baada ya wafanyakazi kufika afisini wakati ufaao. Mwaka 2025, serikali ilianza mchakato wa kulainisha orodha ya malipo ili kuondoa wafanyikazi hewa na kuimarisha huduma kwa umma. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Serikali sasa inasema iko tayari kupokea mapendekezo bora zaidi ya ununuzi wa hisa za kampuni ya Safaricom ambayo imependekezwa kuuzwa kwa kampuni ya mawasiliano ya Vodacom ya Afrika Kusini. Akizungumza Naivasha, katibu wa hazina ya kifedha Dr. Chris Kiptoo amesema serikali ilipata mnunuzi bora zaidi na kuwa mlipa ushuru hajapoteza fedha zozote. Emmanuel To ana mengi zaidi.
Ilikuwa zamu ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa jukwani kueleza mpango wa serikali wa kuuza asilimia 15 kati ya asilimia 35 ya hisa za serikali katika kampuni ya Safaricom. Katibu katika wizara hiyo Dr. Chris Kiptoo akikabiliwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wabunge waliodai serikali iliuza hisa hizo kwa bei ya jioni.
Because here we have a block sale to an existing shareholder, but that is not the only divestiture method. We could have offered that to competition, we could have gone to further public flotation.
Even SHA relies on Safaricom, everything relies on Safaricom. So, honorable members, I want to ask you, don't even bother to listen about the pricing. It is not about the pricing. So, honorable members, please reject this thing.
Katibu huyo kwa ushirikiano na baadhi ya wabunge wanaoiunga mkono serikali wakitetea mpango huo kwa jino na ukucha.
So whichever way you look at it, this is a good offer. And we carefully looked at it. And this mathematics showing here are clear. The cash flow shows that 40 billion today we take, and then we will pay 55 billion in 6 years. So the implied cost of funds would be that you would pay only 5.6%.
So if anyone else tells you that the market share of Safaricom is at 80 shillings or at 90 or whatever price it is, ask them which valuation model they are using. And if they can prove to us which method and use, then you can say that this share has been either undervalued or overvalued or whatever value they are going to create.
Wizara ya Fedha ikitoa changamoto kwa wanaopinga uuzaji huo kuleta mnunuzi bora kuliko aliyepatikana kwa sasa.
If they have a different model that is not known, that can value the share to the 45 and 50 shillings they are telling us, would you be welcoming it?
Yes, I would want to answer your question that as National Treasury, we would welcome any option that would enable Kenyans to get a better value to what we have managed to get through ceding the 15% to Vodacom.
Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Bima ya afya ya SHA sasa itakuwa ikilipia huduma za matibabu za upasuaji wa aina 39 pekee ambazo hazipatikani hapa nchini. Hiyo ina maana kuwa SHA sasa haitalipia kila aina ya matibabu ambayo Mkenya aliyesajiliwa chini ya SHA atakwenda kutafuta ughaibuni. Jopo la ushauri wa manufaa ya matibabu limesema huduma hizo zitalipiwa kikamilifu, huku waziri wa afya Aden Duale akisema hatua hiyo inanuiwa kuzuia Wakenya kutafuta matibabu nje ya nchi pamoja na kukabiliana na ufisadi. Brenda Wanga anaarifu.
Kwa muda sasa tangu bima ya SHA ianze kutumika, kumekuwa na hali ya sintofahamu kuhusu namna wagonjwa wangepata matibabu nje ya nchi, huku Wizara ya Afya ikionya kwamba hospitali na baadhi ya madaktari walikuwa wanatumia njia hii kuendeleza ufisadi, huku wakiwaacha wagonjwa na changamoto za kifedha.
Yes,
Wizara ya Afya sasa imetoa mwongozo.
Is over under SHA. We have introduced a robust, transparent framework for overseas referrals that put the patient first and protect our resources.
Kulingana na Duale, mgonjwa hawezi tena kupelekwa nje ya nchi kwa huduma ya matibabu ya upasuaji unaweza kufanyiwa hapa nyumbani. Jopo maalum la wataalamu limebainisha kuwa ni huduma za matibabu na upasuaji za aina 36 pekee ambazo Kenya haiwezi kushughulikia kwa sasa. Ikiwa hali yako haiko kwenye orodha hiyo, SHA haitagharamia malipo.
If you want to pay for yourself, it's okay. But under SHA, it must fall within the 36. The only conditions which the law allowed us. We have also introduced a very strict vetting protocols. Every referral is now subjected to a peer review by the claims office to ensure that the medical necessity is found.
Usimamizi wa SHA sasa unasema kwamba malipo ya matibabu nje ya nchi yataigharimu shilingi 500,000 kwa kila mgonjwa. Wizara inasisitiza kuwa hii inahakikisha uendelevu na kuhimiza ukuaji wa utunzaji wa wataalamu wa ndani ya nchi. Vilevile, mwongozo huo sasa unaelekeza kwamba ili hospitali yoyote ya kigeni impokee mgonjwa wa Kenya ni lazima ieleweke na SHA.
This new framework guarantees that we are not going to exporting our patients and also exporting our money to support healthcare system of other nations. And let me repeat it. We will not export our patients and our money to support healthcare systems in other countries.
Wizara inashikilia kuwa mwongozo huo sio tu wa kuokoa pesa, lakini pia unahusu kujenga mfumo wa afya ambao unafanya kazi kwa Wakenya wote milioni 29 waliosajiliwa. Kwa kubana matumizi ya fedha nje ya nchi, serikali inatarajia kulazimisha uboreshaji wa miundo mbinu ya ndani na kuhakikisha kwamba siku moja Kenya itakuwa na uwezo wa kutibu maradhi au kufanya upasuaji ambao kwa sasa haufanyiki. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Asilimia kubwa ya wazazi na wanafunzi wanaofaa kujiunga na gredi ya 10 kote nchini wametaja gharama ya juu ya karo na sare kuwa kizingiti kikuu cha mpito wa sekondari ya juu. Wazazi wengi pia wanasema mfumo wa elimu wa CBC haujaboreshwa wala kuleta mabadiliko yoyote. Utafiti wa kampuni ya Infotrack unaonyesha mapungufu haya yameendelea kuzuia kufikiwa kwa mpito wa asilimia 100, kama anavyotuarifu Willy Lusige.
Safari ya wanafunzi wa kwanza waliohitimu gredi ya kenda kujiunga na gredi ya 10 katika sekondari za juu inaendelea kukumbwa na changamoto tele. Asilimia kubwa ya wazazi na wanafunzi wa gredi ya 10 nchini wametaja gharama ya juu ya masomo katika mfumo mpya wa CBC kuwa changamoto, gharama ya juu ya karo na sare ikitajwa kuwa kizingiti kikubwa kinachoendelea kuwazuia wanafunzi wengi kujiunga na sekondari ya juu.
We've not seen 100% transition, and this is attributed to lack of school fees. And of course, if you are to combine this lack of school fees and together with the 39% who said the cost of buying uniform or cost of just the education, the system generally, then it's more than a half of the respondent.
Asilimia 45 ya wazazi wanasema hawajaridhishwa wala hawaelewi mfumo mpya wa kuwaweka wanafunzi katika viwango tofauti kulingana na matokeo waliopata kwenye mtihani wa KJSEA na hawaoni tofauti na mfumo wa zamani.
45% are saying they're not satisfied with the grading system because it's rather confused them. Your child could be having an E, and because of that, the mentality we had with the 844 system, You may think your child has failed.
Kwa jumla, asilimia 51 ya Wakenya wanaamini mfumo mpya wa elimu wa CBE haujabadilisha kwa kiwango chochote ubora wa elimu au umeharibu ubora wake, huku asilimia 38 wakisema mfumo huo ni bora zaidi ukilinganishwa na mfumo wa 844.
A 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There's no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all.
Pendekezo kuu likiwa kuwa mchakato wa wanafunzi waliohitimu gredi ya kenda wanaofaa kujiunga na gredi ya 10 bado una mapungufu mengi, na kuitaka serikali hasa Wizara ya Elimu kukaza kamba na kuweka mikakati mipya ili kufanikisha mpito wa asilimia 100. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewarai vijana wote nchini kujitolea kufaidi miradi ya serikali inayowapa nafasi za ajira ili kujiimarisha kimapato. Rais ambaye alifanya mkutano na vijana kutoka kaunti za Kisii, Migori na Nyamira katika uwanja wa Gusii alizindua awamu nyingine ya mradi wa Nyota ambao ulinufaisha zaidi ya vijana 8,000. Viongozi wa Gusii wanaoegemea serikali walitumia fursa hiyo kutoa ahadi ya kufanya kazi na serikali ya Rais Ruto, kama Crispin Otieno anavyoarifu.
Alhamisi asubuhi, maelfu ya vijana kutoka kaunti tatu za ukanda wa Nyanza Kusini walifurika uwanja wa Gusii kwa hafla ya uzinduzi rasmi wa mpango wa serikali ya Nyota kufaidi jumla ya vijana 8,820 kutoka Kisii, Migori na kaunti ya Nyamira. Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki wakitumia fursa hiyo kuwahimiza vijana waliopokea mafunzo maalum kutumia vizuri nafasi hiyo kujiimarisha.
Yale tunafanya leo ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa, but today we are moving from talk to action. We are moving from promise to reality.
Viongozi wengine wametumia vijana kama goons wa kuleta vita na vurugu katika mikutano ya kisiasa. For the first time, this administration is focusing on young people to empower them and to give them opportunities to also contribute to our national development.
Rais akisema hatua ya kuzunguka taifa nzima kuzungumza na vijana na jinsi ya kukabili ukosefu wa ajira ikishabihiana na ahadi walizoweka hapo awali.
The bottom-up economic transformation, bottom-up was not a slogan. Pesa mfukoni was not a lie. We have come here to make sure that we actualize.
Nyota si nyota.
Viongozi kutoka UDA na ODM waliohudhuria hafla hiyo wakisema watazidi kushirikiana na serikali jumuishi ili kufanikisha maendeleo zaidi nchini.
Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM. Lazima tutahakikisha maendeleo na tumeshirikiana na serikali maendeleo ifike kwa mwananchi.
Unaona uchaguzi unakuja, unaanza kulaumu IEBC. Oh, IEBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana.
Walete agenda kwanza na sio complain huko kwanza. Walete agenda kwanza, waiweke kwa meza, alafu Wakenya wataamua wakati huo ukifika.
Rais vilevile alitangaza miradi kadhaa ambayo itaendelea siku za karibuni, ikiwemo kupanuliwa kwa uwanja wa ndege ya Suneka, ujenzi wa uwanja wa Gusii, ujenzi wa masoko 20 Kisii na ahadi zingine kochokocho. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini usiondoke hapo ulipo, tuna taarifa chungu nzima ambazo tutaziandaa baadaye. Naam, Karibu tena. Maafisa wa polisi wa Kenya waliohusika na kutuliza ghasia nchini Haiti wametambulika kwa kujitolea na utumishi wao wa kipekee. Katika hafla iliyohudhuriwa na naibu waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Christopher Landau, maafisa hao wamesifiwa kwa mchango wao katika kurejesha utulivu nchini Haiti. Landau amesema serikali ya Haiti ilikuwa ukingoni mwa kusambaratika kutokana na ongezeko la vurugu za magenge na polisi wa Kenya waliokoa jahazi. Ben Kirui ana taarifa zaidi.
Katika ziara yake ya siku mbili yenye ratiba nzito nchini Kenya, naibu waziri wa masuala ya nje wa Marekani Christopher Landau alizuru chuo cha mafunzo ya polisi eneo la Embakasi kuwapa saluti maafisa wa polisi wa Kenya waliotumikia katika ujumbe wa kimataifa wa kusaidia usalama nchini Haiti. Akisifu utumishi wao wa kipekee katika taifa hilo, Landau amesema kwamba jahazi ya serikali ya Haiti ilikuwa inaelekea kuzama kutokana na kuongezeka kwa vurugu za magenge, akiipongeza kikosi cha polisi cha Kenya kwa kusaidia kuimarisha hali ya usalama na kuokoa jahazi.
When it looked like the government might not even last through that day or the next day, and I'm sure, I'm quite sure, I say this with total conviction and honesty, that that government would not have survived but for your presence there.
Naibu waziri huyo wa masuala ya nje wa Marekani, ambaye pia alitoa vyeti vya kuwatambua maafisa hao, aliwasifu kwa kujitokeza kusaidia wananchi wa Haiti wakati wa mahangaiko ya kiusalama.
The international community had a call to countries for forces to restore law and order in Haiti. Only one country really stepped up to the plate, and that was Kenya. And that was each and every one of you.
The confidence to deploy was inspired by Kenya's indisputable contribution and experience in international peace support operations.
This achievement speaks volumes about the character, value, leadership, and training of our police officers and reinforces Kenya's reputation as responsible and principled contributor to international security operations.
This mission demonstrated Kenya's readiness to shoulder global responsibility, the confidence placed in our service by the international community. We are deeply grateful to the United States government for the critical logistical operation and strategic support extended to our officers.
Hafla hiyo pia ilitoa fursa kuwakumbuka na kuwapa heshima maafisa waliopoteza maisha yao, huku Landau akitoa rambirambi zake kwa familia zao. Maafisa hao walirejea nchini tarehe 9 Disemba mwaka jana baada ya kukamilisha kikosi cha ulinzi cha miezi 18 chini ya ufadhili wa Umoja wa Mataifa. Polisi wa Kenya walitumwa Haiti Juni mwaka wa 2024 kusaidia juhudi za kurejesha utulivu katika taifa hilo lililokumbwa na changamoto za uvamizi wa magenge. Ziara hii inaashiria heshima ya juu na utambuzi wa huduma ya maafisa wa Kenya nchini Haiti, huku Kenya ikiahidi kuhudumu nchini humo hadi utulivu wa kudumu urejee kikamilifu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na tusalie na masuala yanayohusiana na polisi. Mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA na kitengo cha kuwachunguza maafisa wa polisi vimeanzisha uchunguzi wa kubaini iwapo maafisa wa polisi walihusika kwenye shambulizi la kanisa la ACK Witima huko Nyeri. Ibada hiyo ilikuwa ikihudhuriwa na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua Jumapili iliyopita. Mratibu wa eneo la Kati Joshua Nkanatha sasa amewarai maafisa wa polisi na wale wa utawala kutojihusisha kamwe na ghasia na kuwataka kuzingatia kanuni zinazoongoza utendakazi wao. Kamau Mwangi anaarifu mengi.
Huku kitendawili cha ni nani aliyepanga na kufanikisha shambulizi la siku ya Jumapili kanisani ACK Witima huko Othaya kikiendelea, mratibu wa eneo la Kati Joshua Nkanatha sasa anasema maswali haya yatapata jawabu IAU na IPOA watakapokamilisha uchunguzi. Kwenye taarifa baada ya asasi za usalama kutajwa kuhusika na kutekeleza shambulizi hilo, mratibu huyo anasema tayari kuna taarifa zilizoandikishwa, vitengo vya usalama vikinuia kutegua kitendawili cha shambulizi hilo ambalo limekemewa pakubwa.
The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit.
And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves.
Nkanatha hata hivyo anawataka wanasiasa kuhakikisha wanakopanga mikutano au kuhudhuria hafla wamewajulisha maafisa wa usalama ili kuhakikisha tukio kama lililoshuhudiwa Othaya halifanyiki tena, na zaidi kuwahakikishia Wakenya walioko kwenye hafla na mikutano hiyo kuwa usalama utazingatiwa.
And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos.
Vilevile amewataka maafisa wa polisi na wale wa kitengo cha utawala kutohusika na vurugu wanakohudumu, akionya hakuna atakayekubaliwa kuipaka tena serikali tope.
The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. Those are the ones I think we should be more careful to make sure that we follow them.
Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.
Uchaguzi mkuu wa hivi majuzi nchini Tanzania na Uganda umeonekana kufaidi Kenya na kuchangia kwa mrundiko wa makasha bandarini. Halmashauri ya bandari nchini sasa inasema imesajili ongezeko la takriban asilimia 11 ya shehena zinazoingia humu nchini kulingana na ilivyokuwa mwaka uliopita. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Katika kikao cha kutathmini utendakazi wa bandari mwaka 2025, halmashauri ya bandari imesajili ongezeko la asilimia 10.9, tani milioni 45.45 ya shehena zikitua bandarini mwaka jana ikilinganishwa na tani milioni 40.99 mwaka 2024. Kontena milioni 2.11 ziliingia na kutoka bandarini kutoka milioni 2 mwaka 2024. Ongezeko hili limechangiwa na ongezeko la soko la mataifa ya nje, soko la Rwanda likiwa na asilimia 22.
In terms of the transit market, our transit market grew last year. So it's across all countries. So, but we didn't mention the issue of Burundi because of the volumes again. But overall, the transit market grew by 18.5%.
Uchaguzi mkuu nchini Tanzania na Uganda ulioambatana na msukosuko umeonekana kuifaidi Kenya, shehena zaidi katika mataifa haya yakitua bandarini na kuchangia mrundiko wa makasha bandarini.
Our earlier projection that we had undertaken in 2022 was that by 2029 the volumes we are handling now is what we should have been handling. So you can see that the issue of capacity constraints has caught us off guard. We weren't marketing the port of Mombasa for more cargo, but we've received more cargo than expected because of the geopolitical situations within this region.
Ili kukabiliana na changamoto hii, halmashauri ya bandari imeelekeza baadhi ya meli katika bandari ya Lamu, kupendekeza kutekelezwa kwa baadhi ya miradi katika bandari ya Mombasa ili kukidhi mahitaji yanayoendelea kuongezeka.
Doing berth number 19B, we're extending it by another 240 meters and another 200 meters for feeder vessels. That will create an additional yard capacity of 300,000 TEUs. We are also doing a Dongo Kundu multipurpose berth that will also create another additional 180,000 TEUs yard capacity that will also be able to support us.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa bandari, mrundiko huu unatazamiwa kutatuliwa ifikiapo wiki ya kwanza ya mwezi wa Februari. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Familia moja kutoka kijiji cha Suguta, Mugirango West katika kaunti ya Nyamira inamtafuta mwanao aliyepotea kutoka shule ya msingi ya kutwa ya Etono SDA. Mwanafunzi huyo anadaiwa kupotea kutoka shuleni humo. Moses Waweru ana taarifa zaidi.
Emmanuel Ongera mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya msingi ya Etono SDA, anafuatana na familia yake. Mwanafunzi huyu anadaiwa kutoroka shuleni Jumapili tarehe 25 Januari kabla ya wazazi kupigiwa simu Jumatatu tarehe 26 saa 5 usiku na mtu wasiyemjua kwamba mwana wao amepatikana sokoni Ikonge.
Na wakati amefika huko, hata huyo mtoto hakumpata, ameambiwa tena ameponyoka, haelewi mahali ameenda.
Kwa mujibu wa familia, walipofika Ikonge hawakumpata kijana huyo, huku wakikosa majibu mwafaka kutoka shuleni Etono walikotarajia mwana wao angekuwa.
Nilijaribu kuuliza mwalimu mkuu kile ambacho kilituma mtoto atoweke kutoka shuleni. Mwalimu alinielezea yeye hata yeye ajui. Akaniambia watoto walitoka wakaenda kunywa uji masaa ya jioni. Kutoka hapo mtoto hakuonekana tena. Natarajia shule wawe na security ya kulinda ule mtoto asiweze kutoka shuleni.
Wazazi wakisimulia mahangaiko wanayoyapitia kama wazazi kutokana na kupotea kwa mwana wao waliyemtaja kuwa mpole na mwenye adabu, huku wakiomba yeyote atakayemuona kupiga ripoti katika kituo chochote cha polisi.
Na wananchi, mkiona kijana mdogo miaka 13 amevaa trouser ya black na vest ya white na slippers, mnaweza ona kijana ambaye amepotea ni kama hajielewi. Tafadhali mtu anaweza muuliza na akaweza kutupa hii taarifa.
Juhudi za kupata majibu kutoka shuleni Etono ziligonga mwamba baada ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kukataa kuzungumza nasi. Moses Waweru, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na baada ya taarifa hiyo tunapunga unyunyu tena, tutarejea hivi punde na taarifa ya spoti. Karibu kwenye michezo. Ni kwamba serikali imetangaza mipango ya kujenga viwanja vipya 25 kote nchini kama sehemu ya mikakati ya kukuza michezo na talanta miongoni mwa vijana humu nchini. Ukarabati wa viwanja 8 umeanza na vingine 5 vinatarajiwa kuanza wiki ijayo. Uwanja wa Kabarnet Baringo ya Kati ni miongoni mwa viwanja ambavyo sasa viko chini ya wahandisi wa jeshi la KDF ambao wanafanya ukarabati. Kulingana na katibu wa idara ya ulinzi Patrick Mariru, viwanja hivyo 25 vitakuwa na viti 10,000 na vitatumika kwa michezo ya kandanda, raga na riadha. Viwanja vilivyo chini ya ukarabati wa KDF ni pamoja na Kabarnet, Afraha huko Nakuru, Nandi, Kipchoge Keino na uwanja wa Moi huko Kisumu. Kazi katika viwanja vingine vya Kitale, Thika, Vihiga, Maua, Lodwar na Nyeri vitaanza wiki ya kwanza ya Februari.
Juu chini kuna space. Vijana na waomba mtumie hiyo space kufanya biashara.
Mtazamaji, tumemaliza. Nasema tu mashabiki wa Manchester United bado wana raha siku 5 baada ya kuitandika Arsenal. Nao mashabiki wa Arsenal hawasemezeki, wengine hata kuwasalimia inakuwa vigumu, akina Rashid Abdalla. Yote hayo 9, 10 ni kwamba tumemaliza. Kwaheri kwa sasa.